Ukiwa kiongozi barani AFRIKA, sharti uchague kufa au kuua. Mwandaji wa makala haya ni Dennis Mpagaze. Msomaji ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Tafadhali, ewe mtazamaji wetu, niandikie kwa maoni na ushauri ili tuweze kuboresha kazi zetu. Zamani tuliamini vijana wana mbio, wazee wanajua njia. Tukawapa role ya kutuongoza tufike salama, lakini wakatuingiza msituni, tukapoteana. Tukaprove kumbe uongozi si umri bwana, bali ni matumizi mazuri ya akili. Matumizi mazuri ya akili ni kuwa tayari kufa kwa ajili ya watu wako, wakati matumizi mabaya ni kuua watu wako kwa ajili ya majambazi. Kiongozi wa namna hiyo anaitwa mshenzi. Viongozi wa shenzi hushirikiana na majambazi kuipora AFRIKA. Wanahongwa chips kuku na soda, wao wanatoa almasi na dhahabu pamoja na magogo. Wanahongwa silaha za kuwaua ndugu zao. Wakosoaji eti ni wachochezi. Wao wanaishi peponi. Watu wao wanaishi kama mbuzi wanaosubiri kuchinjwa msibani. Maskini anakula wali mbuzi siku ya msiba, na wakati marehemu alikufa kwa kukosa kidonge cha shilingi 5,000. Zahanati zao hazina dawa lakini zina kondomu. Hivi kondomu ni tiba ya nini? Mabepari yanawatunza vizuri viongozi wa AFRIKA pamoja na fujo zao. Ukikohoa tu check up New York, matibabu London, lakini ukifa mazishi AFRIKA. Hicho ndio kizungumkuti cha bara la AFRIKA bwana. AFRIKA tumebarikiwa kila kitu, tukalaaniwa viongozi. Ni bara lenye viongozi wengi washenzi wanaotawala kama mwizi aliyekuja usiku kuua na kuharibu kabisa. Viongozi wa ungwana ni wa kutafuta dhahabu kule Mwadui, hawaonekani. Akipatikana kiongozi muungwana atashambuliwa kuanzia nyumbani mpaka nje. Watamwita dikteta kwa sababu amekata mirija. Na kwa sababu wengi tunatumia za kuambiwa tu, bila kuchanganya na za kwetu, tunachagua kujitundika. Mifano iko mingi sana. Kiongozi anayependwa AFRIKA ni yule anayewapuuza watu wake na yeye kwenda kula bata Ulaya na Marekani kila weekend. Huko atapewa vibinti vizuri, utadhani vimeshushwa kutoka mbinguni bwana. Atakunywa mvinyo namba 1 kabisa na kwenda kubembea bembea na kupiga picha na watu maarufu. Yaani huko ni fulu shangwe. Akiwa ndani ya fulu shangwe, anasainishwa mikataba ya kilaghai ile ya mangungo cha mtoto, halafu anatunukiwa PhD za heshima kutoka vyuo bora kabisa duniani. Wazungu wa very smart. Ili kukwepa mtego kama huo inabidi uwe mzalendo wa kweli. Viongozi wetu wanaishi, sisi tunaisha. Kimsingi wa AFRIKA wengi tulishakufa kitambo. Unajua kufa si hadi uzikwe. Hata kuishi bila chakula mahali penye chakula ni kifo. Kuishi bila maji safi mahali penye mito, bahari na maziwa ni kifo. Kuishi bila huduma za afya mahali penye dhahabu, almas, tanzanite na wanyama pori ni kifo. Kushindwa kulipa ada za watoto kwenye shule zinazopumua ni kifo. Kuishi mtaa wenye giza na wakati umeme upo ni kifo. Kuishi kwa kumkwepa mwenye nyumba asikudai kodi ni kifo napo. Kuishi bila mshahara na wakati unafanya kazi ni kifo. Kwa hali hiyo nani mzima? Wote ni misukule tu hapa. Zamani ukiona mtu anazungumza peke yake ujue alikuwa mzee anayesubiri kufa. Siku hizi hadi watoto wadogo wanaongea peke yao tena barabarani. Unadhani kijana mwenye bachelor degree kula kwa wazazi ni kitu kidogo eh? Haya yanatokea AFRIKA katika nchi yenye kila kitu kwa sababu viongozi wetu walichagua kumtumikia bepari na kusahau watu wao. Hata wanapochaguliwa wanakwenda kushukuru nje na wakati waliopiga kura wako ndani. Ajabu. Pongezi kwenu viongozi wa AFRIKA mnaozuia rasilimali zetu kuliwa na majambazi. Najua mnapata taabu sana, lakini Mungu atawalipa. Kusimama kwa ajili ya AFRIKA na vyote vilivyomo si kazi rahisi. Unahitaji kichwa cha mwendo wazimu, kwa sababu ni vigumu kumtofautisha Mwafrika halisi na yule mwenye kilemba. Wote wako viti vya mbele makanisani, wakimtukuza Mungu kwa dhati na kinafiki. Wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Hata aliyemaliza Kwame Nkrumah ni Tom Mboya, yule jamaa kutoka Kenya, kumbe wakala wa CIA. Kikulacho kiko kwenye nguo zako za ndani, maana kikiwa kwenye koti kitakulaje sasa? Patrick Lumumba aliwapinga Wabelgiji, wakamkamata wakamkatakata vipande, wakamyayusha kwenye pipa la tindikali, akapotea duniani. Wakongo wakarudi utumwani. Leo DRC ni kitoweo cha mabeberu. Wanakula, Wakongo wanacheza ndomboro ya soro. Maisha yanakwenda. Hivi yanakwenda au wao ndo wanakwenda? Haya yalifanywa na Mkongo mwenzake aliyechagua kumtumikia beberu na mali zake zote. Kule AFRIKA ya Kusini, Nelson Mandela Alipinga ubaguzi wa rangi hadharani, akaishia mafichoni tena kwa miaka 27. Akarudi amezeeka akiwa mgonjwa wa kifua kikuu, akapewa kuongoza nchi. Mweusi akaonja thamani ya utu, mzee akafariki. Nchi karudi kwa waporaji tena wazawa. Wanaiba, wanavuruga, halafu wanajiudhuru urais na kwenda kula walichoiba. Mwizi hukaa jela, lakini AFRIKA mwizi anakaa hotelini. Ajabu kweli. Mtu mzima unabaka mgonjwa, halafu unapewa kuongoza nchi. Kuongoza au kukalia nchi? AFRIKA bwana, vioja vitaisha lini ese? Unajua tatizo la dhambi haikupi muda. Ukikosea inakuadhibu pale pale. Alianza Thabo, akafuatia Zuma, yule rais wa mitaala, na sasa ni Ramaphosa. Bwana mdogo Malema huwa anawachachafi hawa baba zake balaa. Hivi akipewa nchi naye ataangukia dhambini? Sina uhakika, ila ninachojua hata shetani alikuwa malaika. Nchini Tanzania nako, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliitangazia dunia kwamba ubepari ni unyama. Akaanzisha ujamaa, ujamaa ukahujumiwa, ukawa uporaji na uonevu. Wajamaa wakatwangana risasi kule Isimani Iringa. Dr. Kleruu, mkuu wa mkoa Benzeni, akaaga dunia kuelekea kaburini. Mwandidi akaaga familia kuelekea jela, halafu akanyongwa. Ujamaa ukamtia aibu baba taifa. Ujamaa ukaitwa unyama. Wajamaa wakapata njaa. Mabepari yakaleta chakula cha msaada Tanzania, mahindi ya njano, yelokoni, na kuitangazia dunia mabepari ya waokoa wa jamaa. Wazalendo tukauchukia ujamaa. Mwalimu akaondoka madarakani na ujamaa wake. Nchi ikapoteza uzalendo na itikadi. Leo JPM anafurukuta kurudisha uzalendo. Kwani nani anajua maana ya uzalendo? Watu wafundishwe kwanza, waelewe, halafu wakatende. Kutenda pasipo uelewa ni matumizi mabaya ya akili. Muammar Gaddafi, my brother from another mother, naye akasahau historia. Akarudia yale yalomponza Kwame Nkrumah, kuiunganisha AFRIKA kijeshi, kiuchumi, kiitikadi na kisiasa ili iwe na nguvu ya kupambana na majambazi. Akaanza na satellite ya AFRIKA. AFRIKA gharama za simu zikawa ahueni. Tukaanza kuwasiliana na dunia. Akaelekea kujenga benki ya AFRIKA ili tujinasue na makucha IMF na World Bank. Hapo akawa mebugi mazima. Mabeberu yakamshukia kama radi, yakamkokrochi AFRIKA tukanywea. Lakini isitoshe tukasema kwamba viongozi wetu waliochagua kuua badala ya kufa kwa ajili ya AFRIKA walitutia aibu kubwa. Walifanya mambo ya hovyo kabisa. AFRIKA yote tukaonekana washenzi. Mpaka leo AFRIKA tunadharurika kweli kweli. Wanatuita shit holes, yani choo cha shimo. Nani asiyejua ushenzi wa Macias Nguema, yule rais wa Equatorial Guinea, aliyeua kila aliyevaa miwani akiamini ni msomi? Nani asiyejua ushenzi wa Kamuzu Banda, msomi aliyeua mawaziri wake kwa nyundo kichwani? Nani asiyejua ushenzi wa Prince Johnson, aliyemua Rais Konyan Doe kwa kumkata masikio na viungo vingine vya mwili? Nani asiyejua upuuzi wa Mobutu, aliendekeza kula bata na huku watu wake wakifa maskini ndani ya utajiri wa kutupa? Nani asiyefahamu ushenzi wa Idi Amin Dada, aliondoa kero za walemavu kwa kuwaua wote? Nani asiyejua ushenzi wa Bokassa, aliyeua wanafunzi waliogoma kununua uniform kwenye kiwanda cha mke wake? Yako mambo mengi sana ya hovyo walifanya watangulizi wetu. Vijana wetu wanahitaji kuyajua haya ili wasiyarudie. Wakati mwingine mifano mibaya inatumika kufundisha mazuri. Tusichoke kujifunza, na huu ndio ukombozi wa AFRIKA. Tukutane Jumapili hii katika historia ya Nelson Mandela. Mwandaji wa makala hii ni Dennis Mpagaze. Imedhaminiwa na Prince Stationery. Ni maduka bingwa ya kuuza vifaa vya shule, maofisi, mapambo ya harusi na vifaa mbalimbali vya michezo vya watoto kwa jumla na rejareja. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Lindi na Kongo, au wasiliana nao kwa simu namba 0654 80 15 58. Pamoja na Jambo Food Products. Maisha hunoga pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha na vinywaji kede kede vya Jambo. Ananias Edgar, Global TV.
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine, tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774880082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686 942 978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, yani prince-stational-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe yani info@princesecretarial.co.tz. Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stational.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.